Lakini niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Tarime mjini, wananchi wa wilaya ya Tarime, wananchi wa mkoa wa Mara, wa Tanzania wote waliopo Tanzania na walioko nje ya nchi. Juzi baada ya kuonyesha adhima ya kugombea au kutia nia ya kuomba ridhaa kupitia Chama cha Mapinduzi jimbo la Tarime mjini, nimepokea simu nyingi sana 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 kutoka wananchi wa Tarime mji, wanawake, vijana, wazee, watu wa itikadi mbalimbali, watu wa dini mbalimbali, wakunitia moyo na kuonyesha kwamba wako pamoja na mimi. Lakini pia nimepokea pia simu nyingi kutoka mkoa wa Mara, wa Tanzania, wengine wako nje ya nchi. Lakini nimepokea pia simu nyingi sana kutoka kwa watu wa East Africa, wengine wabunge ambao tulikuwa nao, wakiwa wakinishauri sana kuona kwamba wanatamani nirudi bungeni na wakaomba sana nirudi kupitia Chama cha Mapinduzi. Na mimi nawaambia wabunge wenzangu wa Afrika Mashariki, nimetikia wito wenu. Lakini zaidi niwashukuru wale wa Tanzania walioamua kunichangia fomu, pamoja kwamba ningeweza kuchukua hela yangu mwenyewe. Kuna watu wa kawaida kabisa hapa Tarime, kuna wengine wamenitumia 10,000, wengine wamenitumia 20,000, kina Bikemo na wengine wengi. Lakini kuna Watanzania wengine pia wamenitumia fomu, hela kuchukua fomu, dadangu mgeni na wengine wengi. Niwashukuru sana kwa imani hiyo ambayo wameonyesha kwangu. Nimezipokea, nimeweza kuchukua fomu leo. Lakini zaidi niwashukuru viongozi wa dini walioko Tarime mji, wilaya Tarime, Tanzania kwa ujumla. Wameendelea kunitia moyo, wameendelea kuniombea. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana Watanzania, nawashukuru sana wabunge wenzangu ambao walikuwa wakiomba sana wakitamani nije Chama cha Mapinduzi. Wengi wamenipigia simu, siwezi kuwataja wote. Kwa uchache tu, Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Profesa Kabudi, Mheshimiwa Lukuvi na wengine wote, siwezi kuwataja kwa wingi wao, ila wajue tu Watanzania wabunge wengi, wengi sana ambao wengine wameingia inbox, wengine wamenipigia simu. Nawashukuru sana. Tuendelee kushirikiana mpaka hata mchakato huu wa chama utakavyoisha. Vyovyote tutakavyokuja, tutaendelea kushirikiana. Nimekuja Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaijenga nchi yetu.
Simu hizo baada ya kuja zimekupa faraja gani sasa wewe baada ya kuhamia Chama cha Mapinduzi?
Zimeniongezea ari sana. Zimeniongezea nguvu zaidi. Zimenifanya nijihisi kwamba nipo kwenye right platform ambayo nikisimama na kuweza kuwasemea Watanzania. Nimekuwa nikiwasemea wananchi wa Tarime mjini, by the way. Nilikuwa mbunge wa viti maalum 2010, 2015, nikiwakilisha mkoa wangu wa Mara ambao nilisimama kidete kuitetea sana mkoa wa Mara na wilaya ya Tarime, na baadaye walinifuata wananchi wa Tarime, watoto kwa wakubwa, wakaniomba nigombee jimbo. Na kwa bahati nzuri majimbo yakagawanywa, nikagombea Tarime mjini. Wengi wa Tarime vijijini walisikitika, lakini nilikuwa mbunge wa Tarime mjini. Ukiwa mbunge wa Tarime mjini, mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania ni mashuhuda, sikujiconfine tu kwa Tarime mjini. Niliisemea Tarime na nikaisemea Mara kwa ujumla, nikawasemea na Watanzania wengine ambao wako nje ya mkoa wa Mara. Nashukuru Mwenyezi Mungu, 2015 nilikuwa mbunge pia wa jimbo hili la Tarime mjini mpaka 2020. Nikaisemea Tarime mjini kwa kina sana, lakini nikaisemea na Tanzania kwa ujumla wake, ikiwepo wilaya zote zilizopo ndani ya mkoa wa Mara na Watanzania kwa ujumla. 2020, 2025 nimekuwa mbunge wa viti maalum. Nikaendelea kuyasemea yale ambayo nilitamani sana yafanyike ndani ya jimbo la Tarime mjini nikiwa mbunge wa viti maalum. Nikaisemea mkoa wetu wa Mara. Nilivyokuwa mbunge wa bunge hili, amini wa jimbo hili la Tarime mjini, kuna miradi mingi tulianzisha kimkakati ambayo hata baada ya kuwa mbunge wa viti maalum niendelea kuisemea. Na nishukuru serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna miradi ya kimkakati ambayo tulianzisha, ikiwepo soko kuu ambalo limekamilika na limeleta mandhari nzuri sana na kuvutia uwekezaji ndani ya mji wa Tarime, barabara za lami kuzunguka mji wa Tarime. Tuliomba kuhusu dampo nikiwa mbunge na halmashauri iliyokuwepo kipindi hicho, lakini pia tuliomba stendi ya Kemange. Vyote viko kwenye mkakati na hata nikiwa mbunge niendelea kuisemea. Na tunashukuru Mungu kwamba kuna baadhi ya mshaanza kutekelezwa na serikali hii ya awamu ya sita, na ndio maana nimevutika zaidi ukiangalia maendeleo ambayo yameletwa kwa jimbo la Tarime mjini, wilaya ya Tarime na mkoa wa Mara. Nikasema maendeleo kwa vitendo, basi niungane nao, na nimeungana na Chama cha Mapinduzi, na ni imani kabisa Watanzania wa Tarime, Watanzania wa mkoa wa Mara, mkiwa mkinifuatilia mkaona ni jinsi gani nimesimama kuitetea Tanzania, kuitetea Mara, kuitetea Tarime mjini nikiwa mbunge wa viti maalum. Ndio maana naomba ridhaa kwa chama changu, ikiona kinawapendeza tuendelee kuesemea. Nilisimama kidete nikiwa mbunge wa jimbo hili kuhakikisha kwamba wananchi wa Bugosi Waliweza kulipwa haki yao kupitia jeshi la wananchi kwa wamechukua ardhi. Nimeendelea kuisemea na mpaka wamelipwa. Kwa kuna mambo mengi, kuna soko la Remagwi kule ambalo liko halmashauri ya wilaya, lakini nikiamini kwamba likikamilika litaweza kuleta uchechemuzi wa uchumi katika wilaya yetu ya Tarime.